Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuelekea katika msimu wa 2024/2025, yako mengi ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Leo na kuletea orodha rasmi ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu ya Young African kuelekea msimu wa 2024/2025 na wale ambao wametemwa na wale ambao taarifa zao tayari zishatangazwa moja kwa moja na wale ambao taarifa zao bado hazijatangazwa moja kwa moja. Nitaanza na idadi ya wachezaji ambao klabu ya Young African wamewatema katika hiki kipindi cha dirisha kubwa la usajili, kisha tutaenda kutazama wale wachezaji ambao wamesajiliwa katika hiki kipindi cha dirisha kubwa la usajili na tutazungumzia usajili wa klabu ya Young African katika msimu huu wa 2024/2025. Yanga ni moja ya timu ambazo zimefanya usajili mkubwa sana katika hiki kipindi wakiwa wanaboresha kikosi chao. Wamefanya usajili mkubwa na tumeshuhudia usajili unaoendelea wanaofanya. Kilichobaki ni kuona ni yale ambayo yatakuja kufanyika baada ya usajili huo. Je, wachezaji waliowasajili watafit? Ukitazama moja ya usajili mkubwa ambao wameufanya Yanga ni kumsajili Clatous Chama kutokea Simba, lakini pia Prince Dube kutokea Azam, lakini pia ni kumsajili Chadrack Issa Boka kutokea Eloi FC Saint Lupopo. Tukitazama moja ya wachezaji ambao wametemwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, kwanza ni mchezaji mzawa anaitwa Metacha Mnata. Huyu ni goalkeeper aliyekuwa goalkeeper wa Yanga mwanzo, akaondoka Yanga akaenda kujiunga na Singida Fountain Gate. Baada ya hapo mchezaji huyo akarejea tena Yanga, na pia Yanga wamemuondosha tena kikosini na anaenda kujiunga na Singida Black Stars. Nadhani katika michezo iliyopita upande wa CECAFA tumemshuhudia mchezaji huyo akiwa na klabu ya Singida Black Stars. Lakini pia wachezaji wengine ambao Yanga Sports Club wamewatema ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya Yanga Sports Club ilimchukua akitokea Kagera Sugar. Alikuwa ni mmoja wa wachezaji bora kabisa, alikuwa anacheza katika kiungo na akiwa kama kiungo mkabaji, na akarejea akasajiliwa Yanga. Amecheza misimu kadha wa kadha kwa mafanikio, lakini kiwango chake kimekuwa kikishuka, so wachezaji wengine ambao wameonyesha uwezo mkubwa walikuwa wanapata nafasi zaidi, so kuna muda naye akawa anakosa nafasi, Yanga wameamua kutemana naye. Lakini pia tukitazama usajili mwingine ambao Yanga Sports Club mchezaji wameachana naye hapa, tunamtaja Magician Okra. Okra Magician ni mmoja wa wachezaji ambao walicheza. Augustine Okra alicheza ndani ya klabu ya Simba akitokea Ghana na alicheza kwa msimu mmoja, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo. Alianza vizuri akaja kuharibu katikati, baadaye Simba akatemana naye akarudi katika ligi kuu ya uko nchini Ghana, na baada ya hapo klabu ya Yanga Sports Club wakaja kumtambulisha tena. Moja ya usajili ambao ulikuwa na mbwembwe wakati anatambulishwa, lakini ameshindwa kufanya vizuri akiwa na klabu ya Yanga Sports Club. Hatimaye Yanga naye ni mmoja wa wachezaji ambao wametemana naye. Mchezaji mwingine ni Skudu Makudubela, naye ni usajili ambao Yanga Sports Club waliusajili kwa mbwembwe wakimuita majina kibao, waziri wa raha na mengineyo, lakini mchezaji huyu alishindwa kuonyesha uwezo mkubwa, japo Yanga Sports Club ni kama walimsajili kwa miemko hivi. Walimsajili akitokea Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini. Umri wake na uwezo wake kidogo vinaweza vikawa ni moja ya kitu ambacho kimepelekea klabu ya Young African kuamua kuachana naye Skudu Makudubela. Lakini pia mmoja wa wachezaji wengine ambao Yanga Sports Club wametemana nao ni Joseph Gede, mmoja wa wachezaji ambao alijiunga na klabu ya Yanga Sports Club katika hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili na akawa amesainiwa mkataba wa miezi 6 na amefanya vizuri. Mmoja wa wachezaji ambao katika eneo la ushambuliaji wamekuwa na takwimu bora kabisa, basi naweza nikamtaja ni Joseph Gede. Ameonyesha uwezo mkubwa, amefanya vyema, lakini Yanga Sports Club waliona kwamba kuelekea katika michuano ya kimataifa hataweza kuwafaa katika eneo hilo la ushambuliaji, ndio maana wakamuongeza Prince Dube na wachezaji wengine wanaotajwa kama Jean Othos Baleke, wataendelea na kina Kennedy Msonda na Clement Mzize, na wachezaji wenye uwezo mkubwa, so ndio maana wameachana na Joseph Gede. Na mmoja wa wachezaji wengine ambao klabu ya Yanga Sports Club wameachana nao ni Joel Lomalisa Mutambala ambaye anacheza katika eneo la kushoto, ni beki wa kushoto, beki namba 3. Na hapa tunafahamu kwamba mbadala wake ni Chadrack Issa Boka ambaye amesajiliwa kuja kurithi mikoba ya Joel Lomalisa Mutambala. Naweza nikasema usajili wa Mutambala, Joel Lomalisa Mutambala, ulikuwa sio usajili mkubwa, lakini pia na hata uchezaji wake ulikuwa sio mkubwa kupitiliza, lakini Yanga wameamua mtafute mchezaji ambaye anaweza kuperform zaidi ya huyo ambaye amefanya hivyo. Lakini pia taarifa nyingine za mchezaji mwingine ambaye ameachwa na Yanga ni GIFT FRED, lakini huyo ametolewa kwa mkopo.
Yes, huyo anaweza kuwa ni mchezaji wa saba kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Hao ni wachezaji ambao wameondoka ndani ya klabu ya Yanga. Anaitwa GIFT Fred, na GIFT Fred anaondoka kupisha usajili wa beki mzawa, na ikiwa anaondoka kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa ambaye anatokea katika taifa la Uganda, na Yanga waliamua kuondoa GIFT Fred ili waweze kubaki na Kennedy Musonda, ili wabaki na idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa, na hiyo walifanya hivyo ili waweze kumsajili mshambuliaji mwingine ambaye ni Jean Othos Baleke. Hao ni wachezaji saba ambao klabu ya Young African waliwapa thank you au bye bye. Tukija kutazama wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga ni wengi kweli kweli, nadhani wengi nishakutajia majina yao. Kuna kina Khomeini Abubakar amesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Tukiachana na kina Khomeini Abubakar, klabu ya Yanga Sports Club kuna taarifa za kumsajili anaitwa Mangulo, nadhani Mangalo ni Abdulmajid Mangalo. Moja ya usajili bora kabisa ambao Yanga Sports Club wameukamilisha ni kumsajili Abdulmajid Mangalo. Lakini pia usajili mwingine ambao Yanga Sports Club wameufanya ambao ni poa sana ni kumsajili goalkeeper Khomeini Abubakar ambaye alisajiliwa ndani ya klabu ya Yanga akitokea Singida Black Stars. Lakini pia kumsajili Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka nao umekuwa ni usajili mkubwa sana. Prince Dube nao umekuwa ni usajili ambao umekuwa ni tishio. Tunafahamu kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini swala la Yanga kumsajili Dube nadhani watakuwa walilenga zaidi ni kuboresha safu ya ushambuliaji. Lakini pia na Jean Othos Baleke ni moja ya usajili bora kabisa ambao Yanga Sports Club wameufanya. Lakini pia Yanga hawakuishia katika eneo la ushambuliaji, lakini pia na eneo la viungo. Yanga Sports Club wameboresha katika maeneo mbalimbali ambayo nadhani kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni staili ambayo ilikuwa ni poa zaidi. Lakini pia tukitazama katika usajili ambao club ya Young African wameufanya ni kuongeza nguvu katika eneo la viungo. Katika eneo la viungo klabu ya Yanga Sports Club wameongeza nguvu zaidi kuhakikisha wanaboresha kikosi chao, naweza nikasema hivyo. Kuna taarifa za wachezaji wengine ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, japo taarifa hizo bado hazijathibiti. Naweza nikasema ni taarifa ambazo hazijathibiti, lakini usajili mwingine ambao wameufanya ni usajili wa beki wa kushoto anaitwa Shadrack Issa Boka, lakini pia wakamsajili na Abuya Duke Abuya. Tukitazama upande wa Duke Abuya, yeye anakuja kusaidiana na Khalid Aucho katika eneo la kiungo. Yes, anasaidiana na Khalid Aucho katika eneo la kiungo mkabaji. Wachezaji ni wengi ambao wamesajiliwa na tumekuwa tukikupa taarifa za wachezaji wote ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga na wale wengine ambao wanaendelea kusajiliwa. Japo Yanga wanakuambia kwamba bado hatujakamilisha usajili, lakini hapa wakikwambia bado hatujamaliza usajili wanamaanisha kwamba wataongeza wachezaji wazawa. Upande wa wachezaji wa kimataifa tayari idadi ya wachezaji 12 imekamilika, kwa sababu ukija kupiga mahesabu katika wale wachezaji ambao tayari tulikutajia kwamba Yanga Sports Club imewasajili wa kimataifa tayari washatimia wachezaji 12. Lakini upande wa wachezaji wazawa wanaweza kuongeza mchezaji mwingine muda wowote kuanzia sasa. Nitaomba ni kusomea idadi na orodha ya wachezaji wa klabu ya Yanga Sports Club katika mfumo wa kikosi cha kwanza ili uweze kutuambia kwa kikosi hiki Yanga Sports Club anaenda kufanya yapi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tayari ashapangiwa timu ambayo anaenda kukutana nayo, timu ya Vital'O kutokea nchini Burundi. Wengi wamekuwa wakipanga kikosi, lakini kikosi ambacho naona ni bora zaidi kwa upande wa Yanga kuelekea katika mashindano ya kimataifa, kikosi kiko kama ifuatavyo: kuna goalkeeper Didier Djigui, kuna Yoko Asiao, kuna Dickson Job, kuna Hamad Bacca, kuna Shadrack Issa Boka, kuna Steven Aziz Ki, kuna Khalid Aucho, kuna Clatous Chota Chama, kuna Pacome Zouzoua, kuna Prince Dube, lakini pia kuna Maxi Mpia Nzengeli. Wengi wamekuwa wakipanga kikosi hivyo, japo wengine wanasema ukipanga hivyo kikosi unakuwa unampa tabu zaidi Khalid Aucho. Ni bora kati ya Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama na Aziz Ki, uanze na mmoja, uanze na wawili, aidha uanze na Chama pamoja na Pacome au uanze Aziz Ki pamoja na Chama, alafu mmoja wapo mtoe ili Mudathir Yahya aanze kwa ajili ya kutengeneza shepu nzuri kwa ajili ya ulinzi. Tunafahamu kwamba Clatous Chota Chama, Steven Aziz Ki, lakini pia na Pacome Zouzoua, hao ni wachezaji ambao watakupa shape nzuri katika kushambulia, lakini watakupa uvivu mkubwa katika kuzuia, hasa katika mashambulizi ya haraka, zile attacking. Yes, katika zile counter attack.
Hawa watu watakuwa ni wazito sana, so unahitaji wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kufanya recovery ya haraka pale unapopigwa counter attack. Kwa hiyo Mudathir Yahya ni wa muhimu sana kuanza naye pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia na Khalid Aucho. So kati ya Chama, Pacome na Aziz inabidi waanze na seti ya wachezaji wawili afu mmoja anaanzia bench. So je, ingekuwa ni upande wako, kati ya Pacome, Chama na Aziz Ki, ni nani anaweza kaanzia benchi ili wawili waanze? Aanze Chama na Aziz Ki au aanze Chama na Pacome au aanze Pacome na Aziz Ki, ili shape iwepo nzuri ya kushambulia pamoja na kuzuia ili timu iweze kupata matokeo. Hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga katika msimu wa 2024 2025, lakini pia hiyo ndio orodha nyingine ambayo nimekutajia mwanzoni kabisa ya wachezaji ambao wametemwa ndani ya klabu ya Yanga. Swala hii wewe unalizungumziaje? Je, nani alitemwa na hakustahili na nani alisajiliwa, lakini unaona kama hato deserve katika nafasi ambayo amesajiliwa na kulingana na ukubwa wa kikosi cha klabu ya Young Africa. Ndio hayo tu ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.